Meyer Ministries.
Unajua, mara nyingi huwa tunauliza kwa nini matukio mabaya huwafika watu wazuri? Hilo ni swali lisilo sahihi. Na kile unapouliza swali lisilo sahihi, hutapata jibu. Tunapaswa kuuliza ni nini huwatendekea watu wazuri wanapofikwa na matukio mabaya? Leo tutazungumza kuhusu jinsi ya kumgoja Mungu. Si hilo ni jambo la kusisimua? Tutazungumza kuhusu jinsi ya kumgoja Mungu kwa subira na kutochukua hatua wewe mwenyewe na kujitia katika mashaka makubwa zaidi kuliko yale uliyo nayo kwa sasa. Amen. Na unaona, ukiweza kufanya hivyo, hiyo ni baraka. Kuwa na subira ni baraka kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kukutikisa hata iweje. Mungu ametupatia nguvu, tuna nguvu inayoishi ndani yetu. Lakini sisi sote tunataka nguvu hiyo iachiliwe maishani mwetu. Natumai unataka kuwa na uwezo wa kuwaombea wagonjwa na uone wakipona. Pengine baadhi yenu hamjui kwamba hilo ni jambo mnaloweza kutekeleza. Lakini Biblia inasema wale waaminio watawawekea mikono wagonjwa na watapona. Unajua, tayari nimeomba kwamba nitakapokuwa nahubiri neno leo, wale walio wagonjwa watapona, kwa sababu naamini kuna nguvu inayoweza kuwaponya watu katika neno. Biblia inasema katika Zaburi kwamba Mungu hulituma neno lake na kuwaponya na huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hivyo naweza kuhubiri juu ya jambo lolote, na mradi nahubiri neno, kuna nguvu ndani yake inayoweza kuweka watu huru na kuleta uponyaji na baraka kwa watu. Lakini unapaswa kuamini hiyo. Kuna mtu hapa leo ambaye anahitaji kuamini kwamba neno linapohubiriwa unaweza kupokea uponyaji wa kimwili. Je, wale wanaotutazama katika runinga, usiketi tu na uvumilie dhiki yako, sema tu neno lina nguvu ndani yake. Neno ni Yesu na tunakuja kwa jina lake. Na neno linapohubiriwa na ulichukue na ulipokee, kuna nguvu ndani yake inayoweza kukuweka huru. Lakini unajua nini? Tunapokea kile tunachoamini. Ni muhimu sana kwangu mimi binafsi kuwa na nguvu nyingi maishani mwangu, kwa sababu kusema ukweli, nataka kile ninachofanya kizae matunda mema. Nataka nione nimewasaidia kadri ninavyoweza kuwasaidia. Na mimi hutiwa moyo ninapopokea ripoti nzuri ya mambo yaliyotokea katika maisha ya watu walipokuwa wanasikia neno. Basi nataka sana niweze kuwasaidia kiasi kwamba niko tayari kushirikiana na Roho Mtakatifu ili niweze kukuza maadili anayosema nahitaji kukuza maishani mwangu ili niweze kuona mmesaidiwa. Sasa sehemu kubwa ya mambo haya tunayozungumzia, kama yale tuliyozungumzia jana usiku kuhusu heri walio maskini wa kiroho, ni misimamo yenye nguvu. Inamaanisha kuwa na mtazamo wa unyenyekevu na kutofikiria wewe ni bora kushinda watu wengine. Je, unajua huo ni msimamo wenye nguvu? Unapoweza kuwa mnyenyekevu, usijione wewe ni mkuu kuliko unavyopaswa kujiona, kuwatendea kila mtu mema. Usifikirie mtu mwingine ni mwerevu kukushinda, ni mrembo kukushinda, ni bora kukushinda. Sisi sote tuko sawa ndani ya Kristo. Huo ni msimamo wenye nguvu. Lakini unajua nini? Dunia itaita msimamo huo udhaifu. Ni sharti tuelewe kadri tunavyosikia mafunzo haya leo kwamba yako kinyume kabisa na mambo tunayofundishwa na dunia. Wangapi kati yenu wanafahamu kwamba Yesu alikuwa tofauti kidogo na mambo mengine yote yaliyokuwa yanaendelea wakati wake? Alipokuja aligeuza mkondo wa mambo. Hata inasemekana kwamba Yesu aliporudi mbinguni, wanafunzi wake walikuwa watu ambao waligeuza mkondo wa dunia. Basi sijui wewe, lakini mimi ningependa kuwa mwanamke anayegeuza mkondo wa dunia. Nataka kuwa mtu ambaye Mungu anaweza kumtumia kutekeleza mambo ya kustaajabisha kabisa na kutekeleza mambo ambayo hayajatekelezwa na mtu mwingine yeyote. Na unajua nini? Usione wewe huwezi kufanya mambo kama hayo unaposikia mtu akizungumza hivyo. Usiseme ndio ni vizuri kama mtu mwingine anaweza kufanya mambo hayo, lakini mimi siwezi. Wacha niwaambie kitu, una nafasi sawa na watu wengine. Inategemea na kile ambacho uko tayari kuamini na jinsi unavyotaka kuishi. Inategemea na kile ambacho uko tayari kuamini na jinsi unavyotaka kuishi. Kidogo nimechoshwa na watu wanaofikiria kwamba wanachohitaji kufanya ili wawe tu na uhusiano na Mungu ni kuja tu na kuomba ombi rasmi la wenye dhambi wanaotaka kutubu, kisha warudi na waendelee kuishi maisha yao jinsi ambavyo wamekuwa wakiyaishi. Ni sharti tuwe tayari kuishi maisha mapya kwa ajili ya Kristo, na tayari ametupatia maisha hayo. Tuna nguvu ya kuishi maisha hayo Lakini tunapaswa kuwa tayari kuwa ndani ya dunia, lakini tusiwe watu wa kidunia. Kitu cha kwanza ninachotaka kuzungumzia leo kitaonekana kuwa si cha kawaida kwenu kabisa. Hata kwangu kilionekana kuwa si cha kawaida nilipokizingatia kwa mara ya kwanza miaka mingi iliyopita. Na kimsingi nasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Ni vipi unaweza kuwa na heri ikiwa una huzuni? Ikiwa unahuzunika, hiyo inamaanisha una tatizo au una uchungu mahali fulani au umepata hasara kubwa maishani mwako. Nina hakika kwamba kuna watu wanaotutazama kwenye runinga ambao wanahuzunika wakati huu. Wamepoteza kitu fulani, umepoteza kazi, umempoteza mtu uliyempenda, umepoteza uhusiano fulani. Pengine ulikuwa na rafiki uliyempenda sana, lakini umegundua amekuwa akisema mambo mabaya juu yako na uhusiano wenu ukaisha. Pengine umepoteza kitu fulani ambacho kilikuwa na umuhimu mkubwa kwako. Pengine umekuwa na kazi fulani kwa muda mrefu na ulikuwa umewekeza fedha nyingi sana hapo za kustaafu, kisha ghafla unapoteza kazi hiyo. Kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza kupoteza maishani mwetu. Tunaweza kuumia kwa njia nyingi. Na Biblia inasema tunapokuwa na uchungu tuna heri kwa sababu tunaweza kufarijiwa. Lakini leo nataka kuwazungumzia kuhusu faraja ya Mungu ambayo ni ya kushangaza mno na jinsi ilivyo jambo zuri kuwa na tatizo na kumjua Mungu na kuweza kupokea faraja yake. Hebu fikiria kuhusu watu wote walio duniani ambao wanazongwa na matatizo kama yako au hata mabaya zaidi na hawana faraja kwa sababu hawajui mahali pa kuipata. Kile wanachoweza kufanya ni kuwa na uchungu na uchungu na uchungu. Na huwezi tu kufarijiwa unapohuzunika, bali pia una nafasi, mimi na wewe tuna nafasi ya kushikilia kile tunachoamini ambacho kinathibitishwa na neno la Mungu. Na kinaonekana ni kitu cha kipumbavu, lakini ni kweli kwamba naweza kuamini nina tatizo fulani maishani mwangu na uchungu fulani maishani mwangu, lakini mimi ni kitu kizuri kitatokana na hali hiyo. Sasa huo kwa kweli ni upumbavu. Nina uchungu, lakini hatimaye itakuwa kwa faida yangu. Nina uchungu, lakini nikitoka katika hali hii nitakuwa mtu mwenye hekima zaidi, bora zaidi na mwenye nguvu zaidi kushinda jinsi nilivyokuwa hapo awali kabla ya kukumbwa na tatizo hilo. Unajua, nadhani hii ndiyo mojawapo ya faida kubwa zaidi na siri kubwa zaidi ya kuwa mtu amwaminie Yesu Kristo, kwamba tukiwa na tatizo hatupaswi kusema tu nimekwisha, hakuna ninachoweza kufanya, mambo yameharibika, nimefika mwisho. Wacha niwaambie kitu, kuwa na tatizo ndio mahali pazuri zaidi pa kuanza upya. Daima unaweza kupata mahali papya pa kuanza upya. Hiyo inamaanisha nini hasa? Heri wenye huzuni, maana hawa watafarijika. Naona uchungu sana, lakini nitanyanyuka tena. Kuna yeyote hapa ambaye anaweza kushikilia mtazamo huo? Unajua, naona uchungu sana. Naona uchungu sana kiasi kwamba naona siwezi kuustahimili, lakini unajua nini? Nafanya maamuzi leo kwamba nitanyanyuka tena. Nitanyanyuka kutoka kwa hali hii. Huu hautakuwa mwisho wangu. Dunia, mnanisikia? Nitanyanyuka tena. Huwa nasema jambo hili mara moja moja, lakini liko moyoni mwangu asubuhi ya leo, basi nitalisema tena. Nilikutana na mwanamke mmoja katika mkahawa mmoja wa Starbucks. Alinitambua kwa vile alikuwa ameniona kwenye runinga na akaanza kunisimulia jinsi maisha yake yamekuwa mabaya, na alisema, nakwambia maisha yamenitupa chini ya basi. Na nilisema, unajua nini, pia mimi maisha yalinifanya vivyo hivyo, lakini niliamua kuendesha basi hilo. Sasa unaona, hakuelewa kile ninachojaribu kuambia leo. Alikuwa tayari kuishi maisha yake yote chini ya basi. Naambie kila mtu kuhusu hali yake. Na alikuwa tayari kujionea huruma sana kwa sababu alikuwa chini ya basi. Na hata mara moja hakufikiria kwamba anaweza kujikokota kutoka chini ya basi hilo na aketi kwenye kiti cha dereva na aliendeshe huku akiwabeba watu wengine ambao walio na uchungu kwa sababu wako chini ya basi. Unajua, mara nyingi huwa tunauliza kwa nini matukio mabaya huwafika watu wazuri? Hilo ni swali lisilo sahihi. Lakini unapouliza swali lisilo sahihi, hutapata jibu. Tunapaswa kuuliza ni nini huwatendekea watu wazuri wanapofikwa na matukio mabaya? Ni nini huwatendekea watu wazuri wanapofikwa na matukio mabaya? Mtu mmoja aliandika kitabu, samahani sikumbuki jina lake, alisema maisha yakiwa magumu, wenye ngumu hawatikisiki. Unajua, si lazima uwe chini ya hali fulani, unaweza kuwa na mtazamo huu, nitanyanyuka tena. Na hebu niwaambie kitu, nimefanya mambo mengi sana ambayo yalinitoa mahali nilipokuwa na kunifikisha mahali nilipo sasa. Lakini kitu muhimu zaidi nilichofanya ni kukataa kabisa kukata tamaa. Na nakwambia mahali ulipo sasa, haijalishi nini kinaendelea maishani mwako, ikiwa uko katika ukumbi huu au unatazama kwenye runinga au unatusikiliza kupitia kifaa chochote kile, haijalishi umefikwa na matukio gani au ni mara ngapi umefikwa na tukio fulani au mambo yamekuwa magumu kiasi gani, ikiwa utafanya tu uamuzi sasa hivi na useme sitakata tamaa, nitanyanyuka tena, nitashinda, na si kushinda tu, bali pia nitapata kitu kizuri kutokana na hali hii, kwa sababu Mungu si mwanadamu anayeweza kudanganya, na neno lake linasema kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Na unajua tunaishi maisha yetu tukiangalia mbele, lakini tunaelewa maisha yetu tunapoangalia nyuma. Kwa hivyo unapopitia mambo fulani huwa unasema sielewi mambo haya, naona uchungu sana, unajua hali hii ni mbaya sana, ni mbaya sana. Lakini unajua, najua wewe ni kama mimi, unafika mahali hapa baada ya miaka kadhaa, kisha sasa unaangalia nyuma na unasema ah, jamani, kile kitu nilichohisi uchungu nilipokipoteza, nagundua sasa kwamba uhusiano huo ulikuwa unanitenganisha na Mungu, na jamani, ni vizuri niliupoteza uhusiano huo maishani mwangu. Leo nituambie vitu vichache tofauti ambavyo vimetokea maishani mwangu katika miaka iliyopita, lakini hebu kwanza tuangazie zaidi swala hili. Ni nini huwatendekea watu wazuri wanapofikwa na matukio mabaya? Wanakuwa kiroho. Na unajua nini? Hiyo ni mojawapo ya vitu vikuu zaidi vinavyoweza kututendekea, kukua kiroho. Wananyanyuka tena, wanakuwa watu bora zaidi, wala hawashuki na hisia za machungu. Dunia imejaa watu wenye machungu ambao wanachuki na wameshikilia machungu ya zamani kwa sababu maisha hayajawaendea kama wanavyotaka. Unajua, huenda kuna watu kadhaa hapa ndani leo au wale wanaotutazama kwenye runinga ambao wamekuwa na maisha mema ajabu. Lakini wengine wetu tumekumbwa na matatizo maishani mwetu, na kuna baadhi yenu hapa ambao maisha yao yamekuwa ni kama ndoto ya kuogofya kwa miaka mingi. Lakini unajua nini? Usikate tamaa katika hali hiyo, fanya uamuzi kwamba utanyanyuka tena. Na nitawaambia kitu kingine ninachokipendekeza, na ni kwamba usijaribu kuelewa hali unayopitia. Usianze kujilinganisha na watu wengine. Kwa nini mimi? Kwa nini maisha yao ni mazuri sana na yangu ni duni? Siwezi kujibu hayo maswali yote, na sidhani Mungu atayajibu. Huenda atakuonyesha mambo machache. Pengine unajua, kwa ajili ya kukosa hekima umefungua milango mingi maishani mwako, na sasa unahitaji kujirekebisha mbele ya Mungu na ufunge milango hiyo ili maisha yako yabadilike. Lakini mara nyingi huwa hatuelewi kwa nini matukio fulani hutokea. Na nimegundua kwamba si lazima nijue kwa nini yanatokea. Ninachopaswa kujua ni yule anayeweza kuyabadilisha na aniletee mema kutokana na matukio hayo. Amen. Hawahesabu kile walichopoteza, bali kile walichobakia nacho. Jamani, ni hatari sana kuketi tu na kufikiria jambo hili halikufaulu na lile halikufaulu. Ni vitu vingapi vinafaulu vizuri maishani mwako kwa wakati huu? Ni baraka ngapi kubwa ulizo nazo? Je, unaweza kutembea? Unaweza kuzungumza? Unaweza kusikia? Unaweza kuona? Uliweza kuamka na kwenda bafuni leo asubuhi bila mtu kukuweka kwenye kiti cha walemavu ili akusukume huko? Je, ulikuwa ndani ya nyumba jana usiku au uko kama baadhi ya watu niliowaona hapa hapa katika jiji lenu ambao wanajitayarisha kulala barabarani wakati wa msimu wa baridi? Huwa naona hali hiyo ni mbaya ajabu. Na unajua, hata kama baadhi yao wanaweza kutatua tatizo hilo, hawafanyi lolote, na kuna tatizo pia hapo. Bado kuna kitu wanachokosa na bado tunaweza kuwaonea huruma. Angalau bado tunaweza kuwaombea na tusiseme, Mungu akubariki, kama ungetaka kutatua tatizo lako ungelitatua. Baadhi ya watu wamevunjika kiasi kwamba hawajui wafanye nini kuhusu yale yanayoendelea maishani mwao. Watu ambao ni wazuri, watu wema, wanaomcha Mungu, wakifikwa na matukio mabaya, wanaendelea kumtii Mungu, haijalishi wanapitia nini. Si lazima wahisi uwepo wake ili wamtii, wanamtii bila kuzingatia hisia zao, na wanapokea faraja ya Mungu. Hebu tuangazie Wakorintho wa pili 1:3 3 hadi 4. Mahubiri haya leo yatakufanya uhisi vizuri zaidi juu ya matatizo yako. Huenda hata ukasisimuka kwa ajili ya tatizo lako. Sijui, sikufikiri mtaamini hiyo, lakini hebu tuanze katika mstari wa 3. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa rehema, huruma, Mungu ambaye ndiye chanzo cha faraja yote. Hebu acha nisimame hapo kidogo na niseme, unapona uchungu, ni kazi bure kabisa kuwakimbilia watu huku ukifikiri kwamba watakupatia faraja ya kutosha itakayokuwezesha kunyanyuka kutoka kwa hali yako. Sasa sisemi kwamba watu hawawezi kusaidia. Ni vizuri kupata mtu wa kukuombea, pengine hata ni vizuri kupata mtu aliye tayari kukusikia. Daima mtu huhisi vizuri akiambiwa pole sana kwa uchungu wako, naelewa unayopitia. Lakini hata na usaidizi huo wote hawawezi kutupatia faraja ya kutosha itakayotuwezesha kunyanyuka na uendelee kutembea katika mwelekeo sahihi tena. Daima enda kwa Mungu kwanza ukiwa na tatizo. Usiende kupiga simu, nenda mbele ya kiti cha enzi. Na mara nyingi tunawakimbilia watu ambao hata hawajui jinsi ya kutatua matatizo yao wenyewe, na tunawauliza jinsi tunavyopaswa kutatua matatizo yetu. Basi napenda kwamba Mungu ndiye chanzo cha faraja yote, na naweza kuambia kwamba kuna watu hapa ndani leo ambao wanahitaji kuzingatia kile nilichosema, kwa sababu kila mnapokumbwa na tatizo mnakimbilia marafiki zenu. Je, umewahi kumkasirikia mtu eti kwa sababu ulienda kwake akusaidia na hakuweza hata kuelewa tatizo lako? Jamani, sasa umewahi kuna yote hapa amewahi kumkasirikia mume wake? Kuna dada yote hapa ambaye umewahi kumkasirikia mume wako kwa sababu ulijaribu kumweleza jinsi ulivyokuwa unaona uchungu na hakukuelewa? Unaona, mimi nimewahi kumwambia Dave, sijali kama unanielewa au hapana, mradi tu niambie unanielewa. Itafaidi ndoa yetu ikiwa utajifanya unanielewa katika hali hii. Kwa kawaida huwa napenda uniambie ukweli, lakini katika hali hii unaweza kujifanya tu, niangalie tu kwa macho ya huruma na useme na kuelewa. Na unajua wanafanya hivyo siku hizi, na najua wazi kwamba sisemi ukweli, lakini bado nahisi vizuri. Bado hiyo hunisaidia. Nafikiri wakati mwingine wanapata faraja zaidi kutoka kwa mbwa wangu kuliko kutoka kwa watu. Wangapi kati yenu unajua kwamba ukiwa na mbwa mzuri sana anayekupenda, unaweza kuwa na uhusiano naye. Anaweza kukubusu kila wakati, unajua, unaweza tu ku Amen. Ikiwa wewe ni mtu ambaye una mazoea kwenda kwa mtu mwingine ili akufariji na unamkasirikia kila wakati kwa sababu hakupi kile unachotaka na unachohitaji, basi mbona usiende kwa Mungu? Mstari wa 4, atufarijie na kututia moyo katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji na kuwatia moyo wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na kutiwa moyo na Mungu. Basi hebu nione kama naweza kuwafikisha mahali ambapo mtaweza kuamini jambo hili pamoja nami. Mnajua kwamba naamini kwamba kuna mambo ambayo Mungu angeniweka huru kutokana nayo haraka zaidi, lakini hakufanya hivyo. Kwa sababu alitaka niweze kuwaletea faraja watu ninaofunza wakati huu. Kwa sababu ninapozungumza kuhusu kupitia hali ngumu, sizungumzi tu kuhusu mambo niliyopata katika kitabu cha Mahubiri. Nimepitia mambo hayo na nimefanya mambo hayo. Najua kile ninachozungumzia na najua kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo, ikiwa unataka kutumiwa na Mungu, ikiwa umewahi kuwa na ujasiri na kusema Mungu nitumie. Ikiwa umewahi kuwa na ujasiri wa kuomba na kusema Mungu nataka unitumie. Wangapi kati yenu umewahi kuwa na ujasiri na kuomba na kusema Mungu nataka unitumie? Basi mnajua nini? Mmejiweka katika hali ya kutayarishwa. Kwa sababu unajua nini? Ikiwa unataka kumtumikia Mungu, ni sharti uwe na uzoefu. Haitoshi kufunza tu kile kilicho ndani ya kitabu, ni sharti uwe na uzoefu. Na Biblia inasema katika Waebrania 5 kwamba hata Yesu alijifunza utiifu kupitia mateso aliyopitia. Sasa mtu ambaye kamwe hajawahi kosa kuwa mtiifu anaweza vipi kujifunza utiifu? Hiyo inamaanisha kwamba alijifunza kulipa gharama ya utiifu. Alijifunza kile kitakachomgharimu kumtii Mungu na alijitayarisha.
Na Biblia inasema alitayarishwa kwa ajili ya wadhifa wake kama kuhani mkuu kupitia mambo aliyopitia. Unajua nini? Nimehitimu kuwahudumia nyinyi kwa sababu nimeshapitia yale ninayohitaji kupitia ili nihitimu kusimama hapa na nielewe vyema yale ninayowafunza. Na ikiwa kweli unataka kuhitimu kusaidia mtu mwingine na mambo unayosema yawe na nguvu, basi itakubidi umwamini Mungu kwamba haijalishi unapitia nini, yeye ana kusudi na mpango kwa maisha yako, na utakuwa bora zaidi utakapofika ule upande mwingine kuliko ulipoingia upande huu. Na unajua nyote mnaweza ni rahisi sana kupiga makofi ikiwa umeshatoka katika hali hizo ngumu na ukatayarishwa. Na nashukuru sana jinsi mnavyonitia moyo asubuhi ya leo, lakini acha niwaambie jambo. Ukiwa ule upande mwingine wa dhiki yako na uelewi ni nini kinaendelea na unaona uchungu mno, unahisi kana kwamba matumbo yako yatatoka nje. Ni ngumu, lakini angalau kuna manufaa mtu akija na kuambie, sikiliza, yamkini hili ndilo jambo linaloendelea. Na ukisimama imara, utafika ule upande mwingine, utanyanyuka tena na mambo yote yatakuwa bora zaidi kuliko jinsi yangekuwa kama ungepitia hali hiyo ambayo unapitia. Amen. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Ni kawaida kwetu kuhisi kwamba tujabarikiwa tunapopoteza kitu. Hata hivyo, mara nyingi vitu tunavyoshikilia ni vitu ambavyo vinatuzuia kuwa na uhusiano wa ndani zaidi na Mungu. Mungu hataki uhusiano wako na yeye uwe wa juujuu tu, uhusiano wanaenda kanisani mara moja kila wiki. Hataki utie juhudi kidogo tu katika kuishi maisha yako na kufuata tu sheria za kidini huku ukiendelea kuendesha maisha yako unavyotaka. Anataka kushiriki kikamilifu katika kila sehemu ya maisha yako. Amen. Wakati mwingine Mungu hufanya kazi nasi kwa njia ambazo hatuelewi. Na wakati mwingine kile tunachofikiria ndicho tukio baya zaidi maishani mwetu kinaweza kuwa ndicho baraka kubwa zaidi tunayoweza kupata. Unachopaswa kufanya ni kutafakari kuhusu maisha ya Yusufu katika Biblia. Jamani, alianza maisha yake vibaya mno. Kijana mdogo mwenye ndoto ya maisha yake, na ni kijana tu mwenye furaha ambaye alihisi kana kwamba Mungu alitaka kumtumia, na kilichofuata ni kwamba kaka zake walimwonea wivu na wakamchukia na wakamrusha ndani ya shimo, kisha wakamwambia babake kwamba amekufa, kisha wakamuuza kwa wachuuzi wa watumwa. Baadaye anajipata katika nyumba ya Potifa, na baada ya muda mfupi akawa msimamizi wa nyumba hiyo. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kumweka mtu mwema chini. Kila alikoenda alifanywa kuwa mkuu na akawa na kibali. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako, haijalishi uko wapi, utapata kibali. Lakini shetani bado ni shetani. Basi alipata mtu wa kumtumia, na mke wa Potifa akataka kulala na Yusufu, lakini Yusufu alikataa kwa sababu yeye ni mcha Mungu. Alisimama imara, haijalishi limgharimu nini. Nimesema alisimama imara, haijalishi limgharimu nini. Nimesema alikataa kwa sababu alikuwa mcha Mungu na alisimama imara, haijalishi limgharimu nini.